Baraza la NCCK limetoa msimamo wa viongozi wa kidini kuhusu mswada huo wa fedha likisema unapinga mswada huo na kusema sio vijana pekee wanaoupinga ila zaidi ya asilimia 85 ya waumini kote nchini. Wamesuta pia utumizi wa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kutaka mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza vifo vya watu waandamanaji wawili.
As leaders in Kenya stand in solidarity with the citizens voicing rejection for the Financial Bill 2024. The Finance Bill 2024 has galvanized palpable citizens' political movement across the country, fronted by the youth, vehemently resisting the assertive push by the government to pass the infamous bill, which is set to introduce punitive taxes. This is not a push by the youth alone. Over 85% of Kenyans stand in solidarity with the youth, and we firmly call for the withdrawal of the Finance Bill 2024. Police officers are using excessive force, which has sadly led to the death of two young Kenyans, and ask Independent Police Oversight Authority to conduct speedy investigation to give the families closure.